Haleluya. Mimi nilikuwa hapa.
Hallelujah. I was right here.
Mimi nimekuwa hapa tangu missionary mjumbe.
I've been here. From the time of missionary, our founder father, Rimba, don't go anywhere.
Rimba, wewe usiende mahali, wewe ni mwimbaji, tena wewe ni fundi.
You're a song leader. Again, you're an artisan.
Ikifika Jumamosi umechoka.
Sunday, you're tired.
Basi naweza kukaa nikae nikae na simu haraka kusema shida zangu.
So I would stay and stay and stay for more. And it was not easy to share out my issues.
Nilikuwa rahisi mimi kusema shida ya mwingine.
I was easy sharing other people's issues.
Mwingine aseme, mwambie mtumishi, mchungaji, mimi nimelala, lakini mimi hata nimekunywa uji simwambii mtu.
One will say, God tell the servant of God, I've slept. For me, I've taken porridge, but I don't tell anybody.
Lakini nitapeleka shida ya mwenzangu.
But I'll take somebody's problem.
Tafanya kazi kweli kule, lakini Charo anasema nyumbani kwake kuna hili,
We are truly working here. But Charo says, at his home, there's this matter here.
choo yake imeanguka, naomba kama kuna simiti moja.
His latrine has fallen down. At least he's begging for one bag of cement.
Na mimi ni storekeeper wa simiti
Who is the storekeeper for the cement here?
na handaki langu limeanguka.
And my latrine has gone down.
Lakini nawaza hii simiti leo tumeipata mifuko 20
But I think today we've got 20 bags of cement here.
na tumekaa mwezi tukiweka oda haijaja, maana pesa hakuna.
And we've stayed for months. Nothing came in the order.
Leo mchungaji ameomba, amefanywa mlango, tumeletewa 20 na tulikuwa tunataka 40, 50.
Today, the man of God has prayed up, our doors open. We wanted 4, but 20 has been brought.
Huo ni kama mswaki tu.
Now that's like something to...
Tena nitie shida yangu hapo ndani.
Again, I put my problem in here.
Mimi nilikuwa nashindwa.
No, I could not speak out my issues.
Mungu nisamee hiyo laana inayozuia mimi.
God forgive me the curse hindering me.
Lakini mwenzangu akisema napeleka mimi.
But when my fellow says, I'll take his issues.
Kuna Yohana anasema,
John says,
naambiwa kama iko mpatie.
I'll be told if you have something with you, you give unto him.
Kama iko nimpatie.
If there's something you give unto him.
Shika, umeambiwa shika.
Now you've been told that you take it.
Lakini mimi sisemi yangu.
But I don't speak my issues.
Naongea ya wenzangu.
I'll speak other people's issues.
Mara nyingine unaenda kwa mchungaji,
At times you go to the man of God.
anafungua Biblia, Rimba sema, nimesema shida ya mwenzangu lakini nafundishwa imani.
He'll open the Bible, Rimba, read here. I've spoken somebody's problem, but
Ananifundisha imani, Rimba soma.
he'll teach me faith and teach me faith.
Walienda kwa Daudi wakaambiwa, je, mmekuja kunisaidia au mmekuja kunisaliti?
They went to David and they were told, have you come to help me? Or you come to perpetuate me?
Alafu nawaza sasa kule kuleta shida, huo umekuja kusaliti.
Then I think again, now bring a problem, now you've come to betray.
Hasemi huyu analeta shida, huyu amekuja.
He doesn't say one claim.
Lakini mimi nawaza mwenyewe tu.
I used to think myself,
Tayari siko tayari kusema yangu, lakini sasa tayari
I'm not ready to speak my own, but
walikuja wakawauliza,
he asked them. They came, he asked them,
je, mmekuja kuniunga mkono au mmekuja kunisaliti?
have you come to join me hands, or you've come to betray me?
Wakasema sisi tumekuja tu upande wako bwana.
They said, we've come, we are on your side.
Alafu anamaliza Rimba, tufanye kazi
Then he finishes and says, Rimba, do the work.
kutwa ni imani.
Come evening, it's all about faith.
Huo ndio mshahara huo.
That is the reward. Okay.
Tufanye kazi kutoka asubuhi mpaka jioni.
Let's do the work, but come evening.
Watu kutwa ungoja 500, 1000, sijui huyo ni fundi.
People in the evening wait for some pay, 500 shillings, but evening, it's faith.
Lakini kutwa ni imani. Unaamini Bwana Mungu wa atanibariki, ataniokoa.
You believe the Lord God of shall bless me. He shall save me.
Maana yake kutwa ni imani.
That means evening faith.
Kutwa uamini Mungu.
At the end of the day, believe in God.
Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki maji yenu na chakula chenu, tena magonjwa ataondoa.
God says, you shall serve the Lord thy God. He'll bless your water and your meat. Again, he'll take away the diseases in your midst.
Kesho atafanya mlango.
Tomorrow he'll make a way.
Basi nikiondoka hapo nimeivaiva.
So when I leave there, I'm very much sober and good to go.
Alafu ndugu ananiambia umesema, nimesema.
Then a brother asked me, have you told me? Yes, I've told him your issues.
Akingojea leo kesho hajaona, maana mtu wa Mungu anaomba afanyiwe mlango, anasema huyu Rimba huwa hasemi shida za watu.
Waiting for a number of days, if he doesn't see. Now he says, normally Rimba doesn't share my issues to the man of God.
Nasema lakini nafundishwa imani.
I used to speak, but I was taught about faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye nilimwambia naye anaomba Mungu amfanyie mlango.
And whoever I'm telling all this is praying to God to make a way out.
Kama mlango haujaja atafanyaje?
If the door is not open, what was it to do?
Na akifanywa mlango anasema kuna ndugu alisema alikuwa na shida gani?
Now, when God has made a way,
Oh.
he'll say, where's that brother who said he has a problem?
Ni ndugu fulani, haya muite.
Now, call that brother to come here.
Amefanyiwa mlango sasa.
A door is open here.
Wewe wataka hapo kwa hapo tayari mlango ufanyike.
You want instantly the door to open because you feel he's so rich of everything.
Nikawa ambaye waona anavyo viko pale, anavyo viko. Amen.
Amen.
Yeye naye anangoja ndugu aje aseme,
He's also waiting for brother to come and say, this can benefit someone here.
hiki kinaweza faa ndugu. Oh. Aya, niitie ndugu fulani, ulisema na shida gani yule?
Now call me this brother. He said he has a problem, right?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waja kueleza shida yako kana kwamba waona ndicho kile na kile na kile na kile na kile.
But you come with a problem as if you see the saving somewhere.
Kimetoka wapi?
Where has it come from?
Na magoti sasa.
Now
Wewe uombe na wandugu nao umewashirikisha nao waombe.
people have to pray. You also pray wherever you are.
Lakini wewe waondoka hapo walala usingizi huombi.
But you live there, sleeping so deep, not praying.
Wasema nimeleta shida zangu.
You say, I've shared my problems.
Umeachia mzigo wa kutafutie hao wandugu na wahubiri wa kuombee wao.
You burden other people to seek for you and preachers to pray for you.
Badala wewe nao upige magoti, Mungu, hali hii ya maisha hii ya hodi hodi kwa watu, Mungu niokoe nayo, unisamehe hiyo laana inafunga baraka zangu, mimi ni mwenye dhambi, niokoe.
Instead of you to kneeling down, God, this life, knocking other people's doors, God, save me from this and forgive me the curse that is blocking my blessings. I'm a sinner. Save me, God.
Na wandugu nao wamekanyaga mafiga na wewe, utaona Mungu anafanya mlango.
And brethren too accelerating for you. You will see God making a way out.
Haleluya!
Hallelujah.